Vizuri, mi nimemwambia Mali Safi anakufa na mgonjwa huko. Wani punda. Ati mnachangia mnyongi. Kwani wangapi wananyonga hii TikTok? Si hadi mimi mnichangie basi. Juu mimi nanyonga. Wangapi wananyonga? Hakuna BK hayuko sawa. Nimekataa, hayuko sawa. Why did he reject nani? Mkipenda mlie, I don't care baby. Hebu mnitie Mali Safi by the way. It's not right. Nimcharaze kidogo. Ni usmile we TikTok ni koro nyonga koro wenu min. Ng'onyi waseneno kata mi malufu 300 ng'onyi ni e TikTok. Ng'onyi ni e WhatsApps. Ng'onyi ni e Telegram. Ng'onyi ni kumoro amora, ng'onyi opop chalo ombulu omienyo. Ombulu. Ombulu omienyo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ngapi? Ati mnachangia mnyongi kama mimi. Bibi ya Collins ni mnyongi. Oh. Lawyer ndiye ameona haribie na nini nini. Mimi nitawacharaza mkipenda mnis crucify. La hadi mimi nikikosa unaniambianga. Lakini leo umekosa lawyer, hujafanya poa. Bosskhan hujafanya poa. Leo tulifaa mpaka hiyo poster tuliweka 1960. Mali Safi need over 1 million. We pia umeweka watu hapo. The man is so struggling with his sister. Hiyo siku ya mchango ndio umeweka bibi wa mnyongi. Hadi si Bosskhan ndiye amempea. It's not good. Ni bad. Very bad. Hiyo story mngeleta huko Friday. Mali Safi amenikola kaniambia Cindy nisaidie namba ya BK. BK nimemtext WhatsApp ananiambia namba yake ni private nisishare. Meaning mlishapanga. But Mali Safi sister yako hata nini? Mimi nita address wewe unaogopa, unaogopa nini? Unaogopa nini? Ati ameweka bibi ya mnyongi wa Kayole mwenye anatusi kila mtu. Kila mtu septic tank, ana mindingi business za watu sana. Nani ati alijua? Nani anaweza jua hadi Collo ndiye alituma huyu bibi yake anyonge akaeka AI ili apate pesa. Collo can do anything for money. That man can do anything for money. Anaweza hata ambia Liza ati enda tunyonge, fanye hivi na hivi. Oh, nitawakanyaga proper. You have do not did good. Bosskhan, hapa TikTok tunasaidiana. Sisa Mali Safi anakufa na kansa. We umeweka bibi wa mnyongi live. Angeji explain huko Friday. Ingekuwa leo tu siku ya Mali Safi. Joluo ere urun be. Umbudhi upeko ngonyi, we are sorry. Wenye wanasema we are sorry na nyinyi mnanyonga. Mi Collo, mi nitakutroll. Hakuna siku nitakuacha. Nitakutroll mimi. Kichwa inakaa nyamira. Yeye ndiye anajua malaya kwa hizi TikTok. Bibi yako nao ni malaya msenge. Collo anajuanga malaya zote hii TikTok, yeye anajua amezipanga hivi. Kwanza naziandikanga kwa kitabu. Kumbe bibi yako ni malaya number 1. Mimi nitakukanyaga the way you hate me, I hate you too. In chiegi ochot nyanjao. Ochot nyanjao wiro dhoge mo. Sai bibi ya Collo ananisaidia kukaa Telegram. Hey, Cindy baby. I'm not in Telegram alone. We are all in Telegram. We are popping, baby.
Ulikuwa unaniambia septic tank. Septic tank. Kinembe ya bibi ya Collo inakaa ombulu. Nani anajua ombulu? Ombulu mami yenyo ile ya black and white. Nani anajuanga ombulu? Ati sasa ndio umeweka live. Ombulu omienyo. Nani anajua ombulu ile kitu ina ukitembea ushago hivi? Ukienda shule, ukitoka shule jioni unaionanga jioni. Nikadonyile hivi. Ati we are sorry, we are sorry. Ni business wanafanya, they are doing business. Hakuna kitu ingine. Mi kila kitu nikifanya hapa nasemanga ni mboka, ni mboka. We hata hii yako ni mboka, mnapiga. Ni mboka. Huyo dem yako can do anything for money. Oh God, client is angry. Lawyer, client is angry with you. Client is angry with you, lawyer. I'm very angry. Very, very angry with you, lawyer. Very angry. Client is angry. Acha nifunguke. Kwani ni kesho? Huh. Go and comment hizo nonsense zenyu kwa bloggers. I don't care. Client is angry. Malisafi is dying with cancer patient. Badala msaidie mtu, nyi mko hapo mna nini mnyongi? Mnyongi. Mko hapo mna nini mnyongi? Mna nini mnyongi? Kwa Malisafi tumetoa over 200,000. The man need over 1 million. Uchango ne ng'ama nonyonga mowinjo mit. Alikuwa anajifurahisha kwa video. Anapendua matako. Mi nijikute. Nijikute mimi. Cindy Baibe. Nijikute. Mi sina wivu. Leo ilikuwa mchango ya Malisafi. Nani hakuwa anajua? Leo ni mchango ya Malisafi. Nani hakuwa anajua leo ni mchango ya cancer patient? Unaniambia niko na wivu ya nini? Huyo lawyer hadi siwezi mcall. Mi sitaki maneno na yeye. I don't. Siwezi mpigia lawyer. Lawyer siwezi. Siwezi mpigia. Siwezi pigia lawyer. I'm angry. The client is angry. Nimesema nimepumua. Ngamokea. Nimepumua. Nimetoa we kwenda ni kwende kwa kuma ya mamako. Na moderator block hao wajinga, usiwaache. Mi nimetoka kwa Malisafi. Malisafi ilikuwa na watu 400. Nimefungua guest yangu watu wakafika almost 1.5. Nikatoa nimetoa dhao, nimesindikizwa mpaka nimefika 6,000. Kwani sija contribute? I contribute with people, I contribute with money too. Lawyer afanyi vizuri, afanyi vizuri. Mi nimemwambia Malisafi anakufa na mgonjwa huko. Wani punda. Ati mnachangia mnyongi. Kwani wangapi wananyonga hii TikTok? Si hadi mimi mnichangie basi. Juu mimi nanyonga. Wangapi wananyonga? Hakuna Bikea yuko sawa. Nimekataa, hayuko sawa. Why did he reject nani? Mkipenda mlie, I don't care baby. Hebu mnitie Malisafi by the way. It's not right. Nimcharaze kidogo.
Ni usmile we TikTok ni koro nyonga koro wenu min. Ng'onyi waseneno kata mi 300,000 ng'onyi ni e TikTok. Ng'onyi ni e WhatsApps. Ng'onyi ni e Telegram. Ng'onyi ni kumoro amora. Ng'onyi opop chalo ombulu omienyo. Ombulu. Ombulu omienyo.
Hello.
Ebu kuja live yako watu wakuchangie. Huu Bosskhan hafanyi kitu poa. Kuja live yako yangu uchangiwe.
Ah, bado niko kwa yangu, ndio watu wako wengi, akina Darasa wanachanga.
Wamefika.
Eh.
Sawa, tutakusaidia. Utanipata kwa bloggers. Wacha nisiku distract. Kila mtu aende achangie mali safi. Mimi I had someone who has cancer alikufa. Ati sasa mnachangia mnyongi. Mnyongi. Ombulu. Mnyongi. Mnyongi. Mano peko ngonye kende. Eh? Alipanua hiyo kitu yake peke yake. Mi venye bwanako ananitrollingi, nitakutusi. Hey, Collins, imefika wakati yako. Hata kama shetani ilikudanganya ati ambia Liza tu hiyo siruaru. Juu unajua Liza hezi nyonga na mtu. Mi nisha I know Collins very well. Hadi hizo vitu Diana Ross anasema ni ukweli. Najua wewe ndio uliambia Liza tu hiyo siruaru for sympathy. He. Nani akujui? Nani amjui? Anizu, who cares? Najua Collo ndiye aliambia bibi yake atoe siruaru wapate do. That was the target, nothing else. Nothing else. Sali, najaribu kusema hivi, Malisafi alikuwa na mchango leo. Imagine that the same day ya sister yake ni mgonjwa hadi tuliona hivi, tuliona. Alikuwa msick, leo ilikuwa siku yake mchango. Ati sahi wameweka ati bibi ya Collo mwenye alinyonga ndi ati anachangiwa ya nini? Roho mbaya, roho mbaya kama kuma ya mamako, umbwa takataka gasia hii. Toka hapa. Shakaola, guoko. Idiota. Malisafi asiadiangi watu. Malaya ni kuma ya mamako, nyoko hii. Moderator! Sesi kama uyuko hapa nitakukanyaga wewe. Sitafanya kazi mbili. Sitafanya kazi ya kuongea tena kazi ya kublock watu. Unaona Sesi, I will not do two, kama sina moderator hapa, I will not do two things at a time. Wacha kunini comment, block. Block. Mi niko na roho mbaya. Fungua comment na block hao watu. Usiwaache. Just block. Kinyongi. Hiyo kitu imeniuma. Mi na nasema ukweli. I don't like it. Si mngechangia hata kesho, si hadi lazima leo yenye Malisafi alikuwa unataka usaidizi. Mngemchangia kesho. Ng'ato sepeko ngonye, kumbe weupe, kumbe kitu yao inakuanga nyeusi. Oh God. Mpaka bibi yako lo kiti yake ni nyeusi pale chini. Oh God, mi nitakutroll, umenitusi kwa hii app. It is your turn baby. Ni turn yake. Ati nikipost tu kitu ati Cindy alipata dawa ya ukimwi yaje. Niko nazo mingi hizo madawa za ukimwi. Mingi hivi. Akiona tu nimepost, haezi mind business zake huyo Collo, business za Cindy. Mi pia nita saniki yanya tu ombulu omienyo. Kwanza hiyo kinembe ya bibi ya Collins nimeanza ombulu.
Inakaa ombulu. Ombulu omienyo. Juu ni nyeupe, chini ni nyeusi. Inakaa ombulu. Kumbe Beti yako hapa. Ombulu omienyo. Nimeona mtu hapa anaitwa nani? Ama amemutiwa. Iko wapi Tioni? Iko WhatsApp yangu 0727424018. Wenye wajaona nitawatumia nikitoka live. Mni text tu, nitasambaza. Niwache wivu gani? Mi nikuwe na wivu yenye watu wenye wako Kayole. Nikuwe nao na wivu gani mimi? Mtu mwenye ako Kayole mi Cindy. Mi lion inaniuma na nilikula lion. Juzi nimekula lion hapa kwa TikTok Didon. Kwanza nilitumiwa na serikali lion. Mi sasa ni oh God. Mi sitaki mchango ya mtu. Kuna mtu anani text WhatsApp. Kuna mtu ameni text. Cindy, juzi tulichanga. Kesi yangu inasikika. Kesi yangu ilikuwa ya comment section, sio yangu. Kesi yangu ilikuwa comment section. Mi kesi yangu ilikuwa comment section. Haikuwa ati nini? Comment section si ndio waliniambia nigware gari ya mwenyewe. At the end of the day, wao ndio walinini, walilipa hiyo gari. Ni comment section, sio mimi.
Msikuwe wajinga. Hebu mtap screen, mambo Sidi.
Poa sana.
Guy, umeona kitu ina happen leo
Wapi?
kwa BK?
Imagine ati wanachangia mtu alionyesha kinembe na mali safi yako na mgonjwa.
Hata achana na hiyo. Unajua Collins haezi, hakuna kitu haezi fanya Sidi kwa hii dunia. Collo. Collo hakuna kitu haezi fanya kwa hii dunia.
Sinamjua.
Eh?
Collo anaweza fanya anything, anything for money.
Alafu watu hawaelewi hii ni mboka. How long guys hamtaelewa? Si mwende hata hiyo 50 yako uende utumie mali safi at least. I suppose sister yake ni mgonjwa. Eh? Guys, especially comment section. Hiyo 50 yako. Enda watu upe mtu anapita kwa barabara. Watu hao wa TikTok, hao watu wako mboka mbaya sana. Collins sasa ungekuwa nikinembea mtu mwingine, ingekuwa ameitroll. Angekuwa hata ameweka newspaper asubuhi hadi jioni akitroll. Alafu hapo tusupportini mwanamke mwenzetu. Si mwende basi mkasupport Alicia Kanini aache kuweka miko kwa nini? Kwa kuma. Mwende msupport Alicia Kanini aache kuweka basi mwiko. Si watu tumezoea na wanaweza fanya anything. Eh? Ama mwende mpe mali safi apeleke sister yake hospitali. Hey guys, you grow up.
Hiyo ndio kitu inaniuma Kawera ni the day yenye Malisafi aliweka mchango ndio wanaleta huyo huyo mbulu.
Ah. Si wangeenda jana, si wangeenda jana ama kesho.
Wangeweka jana ama kesho at least inaeleweka.
Mi saizi mwenye unauliza nimechanga ngapi? Sahii nimetoka huko, papi wa US amenitumia 12,000 nikatumia mali safi na mi nimesupport mali safi na mafans wangu akamsupport. Mwenye unauliza nimechanga ngapi? Guys, si eti wivu. Mimi si nishaiona ya watu wengi hapa TikTok, hata sijai mind about it. Lakini ya mtu mwenye ana troll na kutusi mama za watu huyo. He, unaona mtu ati anatuma 5,000. Ende ukapee mama yako hiyo 5,000 tafadhali. Acha kuwaste na pesa. Watu wamezoea kupea kutusi watu hapa TikTok. He. Guys, aki si grow up.
Hiyo 50 enda ununulie mtoto wako Pampers kuliko kuwaste kwa mtu. Mtu ako na akili zake, anaingia inbox na ameolewa, aende achukue remote aingize ndani. Ah, acheni hizo guys, hiyo ni mboka.
Ati alifanya for fun.
Mboka.
For fun.
Eti for fun tena.
Hiyo na Kawera kitu yenye najua Collo aliplan hizi vitu zote.
Mimi najua Collo, si tunajua Collins kutoka kitambo. Unakumbuka akiendanga kwa kina Recho ili akatafute content. Huyo anaweza fanya hata anaweza hata fufua mkufi amekufa miaka mingi.
Recho si alimfukuza, hakufika hadi.
Huyo mwanaume walai. Guys, you don't know Collins. Akomboka mbaya sana. Mboka. Na hiyo ni kitu imeplaniwa na pesa itakuliwa yenu tu mkituma hapo. Mnahurumia watu.
Kwa kule bora wako Kayole. Mi naombea mali safi apate pesa sistake apone. Hiyo tu.
Mali safi atapata, imagine. Si sahi ako almost to something, almost 300 I think so. Imagine atapata.
Anafikisha 300K.
Ako almost. Juu mimi the last time nilituma ilikuwa ishafika 200.
Mi naona watu tu waende wa mtu anakufa na ugonjwa na yani ugonjwa. Bribri, unajua venye huyo Collins alinitusi.
Hapana. Mimi hata alinitusi na mamangu.
Mimi ikifika mahali ya kutusi Collins, I will baby. I will.
Mimi Collins hawezi niambia kitu. Mimi nitaishi kumtusi na nikipata watu wameipost Telegram
Mali safi asapata 399 339K.
ako almost saifu atafika. Imagine with God everything is possible, Seed. Mtu kama akuli ya haramu kila kitu ni possible.
Mtu alionyesha kinembe yake hivi.
Na akili zake. Hiyo ni si, acha nikwambie Sidi, hiyo ni kitu ilikuwa planned.
Hakuna. Ona, this is the time. Bribri, mi nitamtukana, nitamtukana. Alikuwa ananiita septic tank, malaya. Kumbe yeye pia ameoa malaya kama mimi.
Guy, ati septic tank.
Yeye pia ameoa malaya. Wa street kwanza.
Kwanza hiyo nini yake inatoshana na hii ring light hii ya bibi yake hii inatoshana hivi. Uliona vile ni mrefu?
Inaitwa mbundu.
Guy. Huyo ni eti ameishi mimi siogopangi. Alafu utasikia oh amepost. Mimi ndio nilipost. Zimepostiwa Telegram mingi sana. Si waende wakatafuta hao wenye wanapostingi.
Ona, hata pewe milioni 10 hiyo kinembe yako bado tuko Telegram na sisi wote. Hiyo ndio yani, hata kama pewe list 1 million hakuna siruaru itaingia hapo tena na nini, yani bado hiyo uchi iko, bado hiyo uchi bado itaonekana tu, bado iko hapo mpaka unaona venye JJ in future atakuja kuona kinembe yangu, venye Hawi pia ataona ya mamake.
Imagine. Sijuangi comment section wapi guy.
We are the same baby.
Exactly.
Hakuna mtu wako low class hai venye walikuwa wananiona mi ni low class.
Imagine.
Hmm?
Kwanza Cindy usikuwe low class. Hapa wasichana wengi wa innocent zimejaa hapo.
Walikuwa wananiona mi ni mnyonge kwa hii app.
Cindy usijaribu.
Hey.
Ushaiona ile ya Alice Kanini akifaint. Cindy, that is your past. Watu hapa wanafanya vitu mbaya hata kuliko yenye ushaifanya Cindy. Yako hata hakuna kitu ushaifanya. Hapa watu wanafanya vitu crazy crazy. Crazy. Ni vile hawajaanikwa. Yeah? Hey, timnachangishia kwa BOSSKHAN. Aki comment section. Hiyo 50 yako. Pele ende ununue pesa ya Pampers.
Mi nimetoka kwa mali safi, hiyo dhau nilikuwa nayo nimemtumia. Oh God. Nimesindikizwa. Nimesindikizwa.
Unajua sasa uko hi daddy.
Nimefika 1000.
Daddy nitumie lion. Nimekuona hapo.
Huyu ni Kanyari.
Daddy okr, kuna ile ngoma inakuja siku hizi onkr. Sijui inaimbwa aje. Unatuma ka lion. Daddy nitumie ka lion. Just haujai nipea lion daddy.
Mi nimetroliwa. Mi nimetroliwa na huyo kichwa basi.
Yeah.
Yenye mi nikipata tu chance ya kumtroll hivi nitamtroll.
Lakini Collins unajua amezoea kutusi watu.
Hakuna siku nitamwachia nafasi.
Hey Collins, mimi hata nilimblocking last year. Like that guy anapenda kutroll wasee sana.
Sahii unajua chai yake itakuwa the only year. Akiongea tu hivi kinembe ya bibi yako. Hiyo ndio atakuwa anaambiwa.
Well, aki watu hata hawana adabu. Yo. Hey. Nyongesha na Kaira tukuchangie nani? Mi siwezi fanya.
Na pia mkipata yangu ni sawa, haina shida juu ama lady, huwezi jua siku moja nitajipata nisha mess up. Na ni sawa. Si pia uko na yako. Si kinembe ni kinembe, kwani kuna kinembe gani different? Si zote ziko na midomo mbili? Kwani kuna yenye iko na midomo tatu? But at least nini sasa mnacheka surely? Collo anapendwa na Liz pia. Ni sawa, wacha wapendane. We wish them all the best. But Collins is a big scammer. Big, big scammer. Sasa mnasikia aje mkiongelelea Collo? Sasa Collins, guys, mi hata nimechoka na kuongea huyo mjinga.
Collo akipatanga tu hivi ya mtu. Oh, hey.
Yaani ungekuwa Cindy ni ya mtu mwingine. Tuseme hata example mimi, wallahi ningetroliwa hadi nikufe. Unatumia nimefungiwa gift.
Ah,
Oh, nimesahau nimefungiwa gift. Kila mtu amekasirika hii TikTok. Imagine Karen, kila mtu amekasirika ni Collins. Like yo, yani watu wana plan. Guys, huku TikTok watu wana planingi kitu na inaingiana. He? Ogopa watu tu. He, he. Ogopa watu. Sylvia, nitolee ujinga hapa. Umesikia? Umesikia Cynthia? Nitolee ujinga hapa. Kafanye kazi ama ukaoge ukaoshe bwanako.
Hakuna wivu tuko nayo. Sisi tunaona Jenindu gone.
Mtabaki mnaona.
Kinembe ikae kando sai, watu waende wa support mali safi. Mambo ya kinembe tutakujia baadaye.
Hata watu imagine washasahau hiyo story. Si wangeleta day one.
Mambo ya kinembe sahi kando.
Alafu nilikuwa kwa hiyo live nasikia Collins akiambia mtoto lia, lia. Mtoto anasonga songa huko side ya live yenye Liz
Alikuwa anamwambia alie.
nasikia mtoto ameanzia kulia ndio watu wahurumie mtoto. Guys.
Mi sijasikia, imagine. Hey, yawa, hey, pesa, pesa.
But guys, endeni mkasupport Malishie. Endeni mkasupport Kadoto oye. Aki oye. Anahitaji more than 1 million. And sister yake ni mgonjwa guys. Go and support that guy. Daddy, nimekuona hapa bado uko. Go and support Mali Safi. Mtumie hata ka 50K daddy. I know you can. 50K, I know it's just nothing to you. Tumia nani Mali Safi hata ka 50 oye.
Huyo ni Kanyari.
Ako hapa. Unadanganya, enda upikie watoto. Watoto kwani saa hii ni saa ngapi unasema nikapikie watoto? Saa hii ni saa ngapi wewe guok? Mngwari wa gari ya wenyewe umelipa unamaanisha aje? Waridi. Guys, just let something slide. Kare, wacha nikublock, nikupeleke Shakahola saa hii tu. Umetumwa na Collo. Rudisha salamu lakini Liza ako msafi amenyoa. Haina shinda as long as imeonekana.
Wangapi wanyoangi?
Kunyoa sio issue. Issue ni huko ndani.
Kunyoa hadi wembe unaweza nyoa nayo.
Guys, vile bana. Mimi the way I hate Collins with my whole blood. Ile siku alinitusi na mamangu.
Na akishawekanga chai ya mtu ikishafanyika, akishaweka hiyo kiti yake kwa kona corridor, anajua kutusiana. Hey.
Anaweza tusiana.
Kwanza mimi ndiye amenioneanga kwa huko wapi.
Collins anaweza kutusi mwaka mzima. Ungekuwa nimekwambia ni mtu mwingine ameanikwa, Collins angetusiana mwaka mzima. Angetusiana mwaka mzima Collo. Ni Collo. Siezi.
Mpaka aliambia nani, alinidanganyia ati nimetusi mtoto wa Marylinda. Hiyo ndio kitu ilifanya nikamblock everywhere.
Yaani Collins yani unajua kuna watu TikTok, mi kama watu watatu like sipendi kuassociate. Juu najuanga hao watakuletea drama yenye wezi weza kujitoa kabisa. Aha. Liz ni mrembo than you both. Ai, nani amesema si mrembo?
Kuna mtu anataka tupeane unga. Sawa babes, napeana, nitumie nipeane. Kuna mtu hataki hiyo story. Tuma nipeane basi.
Hii.
Si ndio wewe, si wewe ndio jana sisi tulikuwa tunajaribu kuchanga pesa madeni tuko nayo, wewe unaleta huyo msichana hapa akuja kuongelea msichana mwingine. Pesa yenye mtu anataka kutoa kukutumia, sisi wenyewe tulikuwa tuna struggle jana hapa tukijaribu kukuchangia. So wacha kila mtu atoe pesa pale anataka kutoa. Ai. Oh. Leo ni siku ya huyo dem, wewe mwenyewe unajua. Leo ni siku yake. Wacha ikuwe siku yake. Kesho itakuwa siku yako, ni siku yako. Kesho mwingine itakuwa siku ya mtu mwingine. Everybody has their own day. Hata sidhani kama watu walikuwa na plan kumchangia, ni vile tu wamesikia story yake, wakahuzunika na yeye, wakamchangia. The same way tulisikia story yako jana, tukaombeleza na wewe na tukakuchangia. That's just it. Lakini usi ati una point mwana, na tunajua Collo wewe amekucharaza, hiyo naye naelewa. Lakini Liz hajawahi kucharaza. Direct anger yako kwa Collo, si kwa Liz. Wacha Liz achangiwe, kitu atafanyia hiyo pesa. Sisi haituhusu. Sisi tuna bado nani? Peter, hii wewe unakuja hapo unasema wewe unataka kugonganisha nini bankers? Wewe unataka kugonganisha bankers. Wacha bankers watupatie pesa sisi tulipe Peter. After kulipa Peter na madeni umeshahama, ndio anza kufocus na watu wengine. Acha kufocus na watu wa kusaidia kwa hii maisha. Tafadhali. We focus on you. Wewe mwenyewe wamekusaliti, wamekutukana, ona pali huko. Mungu bado anashinda kukubless uko pali huko. Kila siku unakuja hapa na shida zako, tunajaribu kusaidia from which angle we can. Let people help that woman vile wanaweza. Yes, sisi haituhusu. Sisi yetu ni wewe tulimalize kulipa Peter Kioi, uhame, ulipe ule madhe, umpeleke koti, yeye pia akurudishie pesa yako. Hapo ndo tuko. Wewe sasa unaanza kudivert attention yako kwa watu wenye haifai. Achana na Kawira, that is a young girl confused element. Achana na yeye. Wewe focus on what you are supposed to be facing. Uko na shida mingi sana kuanza kuworry about other people. Stop worrying about other people. Huyo Kawira mwenye anapiga hapa kelele alikuwa hapa jana tukija sisi wote tukikaa hapa tukijaribu kutafuta hiyo 45K kulipa ule nani huyo mama. Where was she? Hizo ni swali unafaa kujiuliza kama mwanamke, you are growing up. Marafiki zako wanasema ni marafiki zako, wanakuanga wapi sasa uko na shida Cindy? Where are they? They are nowhere to be found. So wewe tu focus na kitu yenye tuko nayo, kufocus nayo tafadhali. Kesi ya watu wengine tutakutana nayo baadaye. Saizi wewe focus vile unahama, focus mtoto wako, focus then unalipa, focus kwenda kupeleka dem jela ama sijui unataka kumpeleka kupatia pesa yako, focus kulipa Peter Kioi. Then after that tutarudi kusikia mwenye amechangiwa pesa sijui wapi au mwenye hajachangiwa pesa. Let people use mali safi atachangiwa. Mungu ni mmoja. Mali safi atachangiwa. Na wale wenye kona hii platform ni kubwa Cindy. It's a very big, this is millions and millions of people. Hata sasa hivi tunaongea hapa saizi, kuna mtu mwingine pia bado kwa platform nyingine anachangiwa ya cancer. Kuna mwingine pia anachangiwa mguu yake imevunjika. Kuna mwingine anachangiwa, it's different. This is TikTok, it's big. Tafadhali nakuomba. Mimi kama rafiki yako tu focus kwenye wewe uko. Achana na wengine. Mpaka imebidi niseme tupeane unga ndio drop mtu mbio. Yawa jamani. Cindy. Anyway, acha nitume pesa tupeane unga. Nilikuwa nimesema. But achana na maneno ya watu wengine tafadhali. Tu focus na yenye wewe uko nayo. After that tutarudi kwa wengine. It is today. Leo ni bahati ya Liz. Bora hata wewe jana lakini Cindy unanichekeshanga. Jana watu walikuwa wameshinda comment section wakisema vile yako ni mboka, yako ni mboka. Unashinda umeapprove, unashinda umeonyesha stamp, unashinda umeonyesha hivi. Yaani alafu mwezi mnaita mwingine mboka. Mnajuaje? Hata kama ni mboka, inatuhusuje sisi? Kwani mtu wa kwanza kufanya mboka hii TikTok na akachangiwa? Na hata kuwa mtu wa mwisho, si ni TikTok tumezoea. Anyway, tupeane unga, wacha nitume pesa tupeane unga. Stress.
Haya, tumeni pesa watu wa US, tumieni pesa ya unga.
Tupeane unga, tupeane unga jamani. Na nataka kumsaidia tupeane unga leo.
Kama uko na unga unapanda juu.
Imeshafika 88. Wapi nani? Anaitwaje? Sister yako Nyasumbi. Nyasumbi anajua kuwapandisha, mimi sijui. Mimi sipandishingi mtu.
Hebu ni wa nini? Nilimpigie.
Call, nini Gochina Nyasumbi. Mwambie akuje. Wacha nitumie pesa ni nani Cindy.
Hebu pigie Nyasumbi. Haya, mwenye atap simpei unga.
Na mwenye follow mwenye unga.
Na mimi sina shida na mtu yoyote, mimi nimesema tu ukweli yangu because at the end of the day watu wana point fingers hapa kwa hii app, lakini si kila mtu ako saint. Tafadhali. Let's focus on you. Watu wengine tutakutana nao next week. Saizi focus ni wewe. We Yvonne, wewe uko njaa wapi wewe? Koma.
Niko hapa.
Nyasumbi sasa.
Poa sana Bribri.
Ni huu rafiki yangu ananikasirisha hapa leo hapa.
Hebu tumchape, nimemsikia na Kawera hapa hadi karibu ni live.
Imagine. Mimi hata ameni no, mimi nimwambia Cindy no, hapo hapana.
Nyasumbi pia naweka DP huyo kitukuruka jai muweka.
Ah, we unikome.
Kitukuruka shai kukuweka DP ama wewe ndio unashinda kuforce issues?
Kama hujaiona we, kama hujaiona tulia.
Ai,
Enda kwa posti yake namba 5.
hakuna.
Nishachoka.
Hiyo ni post, haezi hadi kukuweka DP TikTok.
Wachani nitume pesa wasai mnani
We koma, we tupeane unga.
Haya, nataka watu wa US wawili tena waniongeze unga.
Sawa.
Nani atapeana guys? If you have unga for Kenyans, unga inakuanga 200 200. Mimi naona tu wenye wanatuma rose, wenye hawana life. Nani ako na unga? Nani ako na unga? Nani ako na unga? Nyombe manye jo US, jo US go. Manyalo peana unga go. Na mfollow Bri guys, anakuanga na ropo, amepeana unga kwa hii TikTok. Mfollow huyu Bri.
Lin Ketra, kama ni 300 si upande upatie hata watu wa 10 hiyo 3K. Lin Ketra.
Yeah.
Juu unateta.
Ako nini? Ako na hiyo 3K apande.
Amesema unga ni 300. Sasa apande atupe hiyo 300.
Hapo ni wape unga, sawa. Uko na sudo. Kawuno enu mchango ma.
Ma.
Imefika. Haya, follow the host, follow the host.
Ubakishie nini ya kubaia JJ mandazi tafadhali.
Sawa.
Eh.
Acha niweke namba yangu hapo. Mwenye ako na unga atatuma tu. Tupatie watu. Na usikuwa umetoka mchango unakuja hapa kuomba unga na umechanga. Mwenye wamechanga
Wenye amechanga wapi tena?
type tu hapo unga na utap. Ya, hivyo ndio mboka yangu leo imeharibika.
Anyway. Watu, hiyo kidogo nilikuwa nao ndio nimetuma, wacha sisi wote tushare. Tungoje next week Mungu akitubariki tena tutaongeza.
Sali, si uniongeze 3K.
Wapi Chinedu kwanza na Chinedu jamani. Hata nilisahau. Ndio ndo naona message. Chinedu nakupenda sijasahau. Acha niende ni.
Sali. Sali niongezeko unga hapo, nipe wa Kenya. Hey, watu wangu wa unga, watu wangu wa unga.
Ela level 30 si upande unini upeane kidogo. Ela nikupandishe. Hebu nijibu.
Ela ko hapo.
Cindy, Mi niko hosi.
Eh. Oh, we ni msick.
Yeah.
Sorry.
Ntarudi kupeana unga later.
Sawa.
Okay.
Haya, tapuru tunafika 500,000 taps. Hakuna kitu ya bure. Unaona hiyo unga nitawakazia. Hey, unga nawapeanga. Lazima
Lakini
500
tap. Tap, tap.
Nyasumbi, Nyasumbi,
Tunafika 200 200K tax. Yes.
Na kama uko na unga it's about level.
umeona vile nimesema unga Cindy amedrop.
No, wachana na nini? Wachana na Nyasumbi. Mimi if you have unga, namba yangu ndio hiyo. Jina ni Cynthia Yusi. I want to gift Kenyans today.
Unajua Cindy, ni unatutesa kama moderator.
Bribri
Sasa mpaka 500K.
Wanajuanga napeana. Mi si ati nimetumiwa unga ati sasa nakimbia.
Sasa Cindy watu 1.1 watafikaje 500?
Mimi napeananga mpaka nafuliza.
Naona nashangaa Bribri watu 1.1 watafikaje 500?
Joy, 500K taps.
Imagine. Sasa tuseme 300.
Hurumia watu. Eh, tuhurumie hata sisi moderator.
Mkono za watu zitagonga.
Natuma ngapi? Mimi Nyasumbi, mimi anataka kutumana unga. Hebu up.
Na
Nani?
Mimi anything you have, anything you have.
Oh, Betty.
Hata kani 10K, 5K, 3K. Yeah, we are giving people. Leo ni Thursday na tumepeana unga mapema aje.
Aki watu mkinifollow hata mnaenda kwa page yangu mseme hi. Aki jamani. Ah ah.
Mimi mambo.
Na interacting na watu kwa comment section kushinda kwa nini inbox. Inbox imejaa jamani wote.
Mimi mambo.
Poa, acha nitume. Acha nikutumie maybe.
Sawa.
Asante mimi.
Mimi anaongeza mfollow. Mimi niko hapa hata kama nitawapea unga ya 100,000. Mnajuanga tu wenye wanakaanga hapa waezi kosa. Nimeona Anabenta amepanda hapa, amekuja huku. Nyasumbi, uone mwenye ametap sana. Hebu niangalie, nianze naye. Huyu Laura, namba 2 ni Dave. Dave ni gifter. Waja tap. Mailiana.
Unasema inaleta jina gani?
Cynthia Yusi.
Okay, let me use my phone. Okay.
Kawuono mboka nao nini anina. Jikose chako gachaka unga no. Huwezi hata cheza game.
Sasa umalize uende ucheze game jamani.
Ok nyalre.
Umerequest unga alafu tena unaongea.
Hapana, nilikuwa chae.
Sio ndo
Adwa ni ji obi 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 mondo atug mach. To kaso Bribri owacho ni tupeane. So siwezi kataa pia.
Asiye ndio only way kukunini kukunyamazisha.
Pia amefanya hivyo juu hakuwa anataka Kawera akae hapo, unajua ana udaku.
Ah, mimi sikuwa nataka waanze kuongelelea mwanamke mwingine hivyo juu hata sisi na tuko mimi na Sini tuko na nini, tuko na program ya saizi tunajaribu kunini ku deal with. Unaona? We have a program that we are trying to deal with. Na yeye ana divert, anapeleka akili yake huku badala ya focus kwake. Like Cindy, wewe jipende. Unaona kuletea sisi maumbea ndo akudistract.
Nani?
Focus ni kitu tunafaa kufanya. Ukishamalizana na zako, sasa ndio hizo chai uanze kukunywa vizuri. But until then, saizi tu focus. Kuna vitu important unafaa kufanya na zafaa zimalizwe. Then after that unaweza enda kwa hizi vitu zingine.
Lucy, hi Lucy. I missed you, Lucy. Hi baby. Ona Lucy. Ye pia naweza peana unga. Is my friend oh. Is my friend.
Ungemuinvite hiyo venye umemuona.
Nani mimi chanodhe?
Eh, si ameshuka. Umemuona? Amekuwekea?
Eh, naona you have received hapa.
Mimi asante.
Mimi thank you.
Ametumia 5,000 ya unga.
Hey, that's good.
Thank you mimi. Watu simseme asante wenye wanani mention.
Aki mimi asante.
Mimi thank you. Nimeona mimi ametuma 5K.
Nataka kututolea form. Beti. Beti anataka kuongeza zingine hapo.
Wapi ama ye pia anataka.
Beti ako na doo we, usimuone hivyo.
Betino nigi pesa tasemiyo Betino mogo. Are 2024 sahii inaelekea 2 years.
Beti pia we kujupeanire.
Haizi peana. Pod en ga e girl. Guys, 150K more tuanze kupeana. Mimi thank you so much. Guys, nimeona Lucy hapa. Lucy, hebu tumie unga nipeane watu. Lucy. Lucy ni beshte yangu yawa. Asiende. Lucy is my friend. Sally amesema.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.